Kwa mamlaka hayo mlionipa, Baraza la Taasisi yetu ya Teknolojia Dar es Salaam, ninawashukuru sana. Pia naomba kuungana na wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki wa wahitimu hawa walioko mahali hapa kuwapongeza sana wahitimu wote kabisa ambao leo hii mnatunukiwa vyeti katika fani na ngazi mbalimbali. Ninajua furaha iliyoko mioyoni mwa wazazi pamoja na walezi ndio furaha mlionayo nyie pia, kwa sababu katika hatua hii mliofikia mmeongeza thamani katika maisha yenu na mnaongeza thamani yenu kwa jamii pia, na kwamba mko tayari sasa kwenda kushirikiana na jamii kuendeleza gurudumu la maendeleo. Niseme kabisa kwamba hakika haya ni matunda ya kujinyima kwa wazazi na walezi wenu, lakini pia bidii ambayo nyewe wahitimu mliweka katika mafunzo yenu. Msemo mmoja wa Kiingereza unasema it takes two to tango. Inachukua watu wawili kuweza kufanikisha jambo fulani. Wazazi au walezi wamewalipia ada, lakini nyie mmeamua kusoma kwa bidii na tukapata matokeo au bidhaa ambayo tunaishuhudia siku ya leo. Niseme ya kwamba mkiwa sasa ni wahitimu wa ufundi sanifu na uhandisi na teknolojia, bila shaka mnatambua hazina kubwa ya elimu ya ufundi au ya uhandisi mlioipata. Nina imani kubwa kabisa kwamba mtaitumia hazina hiyo kwa manufaa yenu nyie binafsi, manufaa ya taifa kwa ujumla na manufaa kwa familia zenu. Najua kwamba elimu mliyoipata ni kubwa. Ninaomba tu kuwaasa mkaitumie kwa manufaa ya jamii, kwa sababu najua kwa ujuzi mlionao, mkiamua kutumia ujuzi na maarifa mlionayo vibaya, mnaweza mkaiumiza jamii pia. Lakini kwa tabasamu na nyuso zenu zilivyo na uadilifu, ninategemea kabisa kwamba mtatumia elimu hiyo kwa kuinufaisha jamii na sio kuiumiza. Mwenyekiti wa baraza, nimefurahi kuwepo hapa leo katika siku hii muhimu na ya kumbukumbu kubwa kabisa ya kihistoria kwa wahitimu wetu hawa, kwani wahitimu hawa wanaongeza idadi ya wahandisi pamoja na mafundi sanifu ambao wanaingia sokoni, soko la ajira, lakini pia soko la kujiajiri. Na nimefurahi sana kama ambavyo amesema mwenyekiti wa baraza kwamba sababu ya kufanya mahafali kama haya pamoja na kuwapa nyie vyeti, sababu nyingine ni kutangazia umma kwamba chuo chetu cha teknolojia cha Dar es Salaam kimetoa matunda, kimetoa bidhaa nzuri, waje waitumie. Kwa hiyo na mimi naomba niungane na mwenyekiti wa baraza kutangazia umma kwamba njooni sasa mchukue vijana hawa au mshirikiane na vijana hawa 1463 katika kutatua changamoto zinazosibu shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Mwenyekiti wa baraza pamoja na washiriki mlioko mahali hapa, ninaamini kuwa mafanikio ya kuandaa wahitimu hawa ni matokeo ya bidii na juhudi za pamoja kati ya baraza la chuo, management ya chuo, wakufunzi, lakini pia wanafunzi na wafanyakazi wote katika taasisi hii. Naomba niwapongeze nyote mlioshirikiana katika kutoa zao hili ambalo tunaliona siku ya leo. Hongereni sana. Aidha, ninapenda kupongeza juhudi nyingi zinazochukuliwa na taasisi yetu hii ya teknolojia Dar es Salaam kuboresha sifa za walimu na watumishi walioko mahali hapa kwa kuwapa nafasi mbalimbali za kujiendeleza ili waweze kupata ujuzi ambao wataweza kuimpart kwa vijana wetu na vijana wetu waweze kuwa mahiri zaidi. Mwenyekiti wa baraza pamoja na washiriki mlioko mahali hapa, serikali imeendelea kuongeza fursa za mafunzo na elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini.
Na vile vile kusimamia ubora wa elimu hiyo. Niseme nchi yoyote ile, haswa nchi zinazoendelea, kwenye sekta ya elimu inapambana na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni kuongeza access, kila mmoja aweze kupata nafasi, aweze kupata fursa ya kusoma, na inafanya hivyo kwa kuongeza idadi ya vyuo, kwa kuongeza majengo, ili wanafunzi wote wenye sifa za kuingia kwenye vyuo, kwenye shule mbalimbali waweze kupata nafasi. Lakini pili, inaboresha ubora wa elimu inayopatikana mahali hapo kwa kufanya mambo mbalimbali, ikiwemo kuwajengea uwezo mzuri wa walimu, wakufunzi, lakini pia kuwekeza kwenye nyenzo za sayansi na teknolojia ambazo zinaweza kufikisha elimu bora kwa wanafunzi popote pale walipo, haswa wale ambao wako maeneo ambayo yako marginalized. Mwenyekiti wa baraza pamoja na washiriki mlioko mahali hapa siku ya leo, serikali imeendelea kuongeza fursa za mafunzo na itaendelea kufanya hivyo. Na naomba niseme ya kwamba serikali imeweza kuongeza idadi ya wanachuo katika hizi technical colleges kutoka 171,851 hadi kufikia wanafunzi 235,804. Na ongezeko hili limetokana na kuongezeka kwa idadi ya vyuo kama ambavyo nimesema awali. Na vyuo kwa mwaka wa 2022/23 vimeongezeka kutoka 465 hadi kufikia 474. Hili ni ongezeko la vyuo 9 ndani ya mwaka mmoja. Sio ongezeko dogo, ni ongezeko kubwa, na nadhani hapa serikali inahitaji makofi. Na ongezeko hili linahusisha Chuo cha Ufundi Dodoma, yani Dodoma Technical College, ambacho wizara ilitafakari sana tukikabidhi kwa nani. Profesa Noma, nilikuwa sijakwambia, lakini tulikuwa na mjadala mrefu sana pale wizarani kwamba chuo hiki kizuri kabisa tumkabidhi nani akilee, baadaye ukashinda. Kwa hiyo Profesa, nikupongeze sana kwa kuweza kushinda dhamana ya serikali na wizara kwa ujumla wake, na hatimaye tukaweza kukabidhi chuo hiki cha Dodoma. Aidha, serikali imeendelea kuwajengea uwezo watumishi wa taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa kuongeza mambo mbalimbali. Kama ambavyo nimesema awali, serikali inapambana na vitu viwili vikubwa: kuongeza fursa kwa wote wenye sifa za kusoma, lakini kuongeza ubora. Na hapa serikali, naomba nitambue kwamba kwa mwaka huo wa fedha uliopita imeweza kutoa mafunzo kwa wakufunzi 843 katika wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuhusu upimaji na ufundishaji wa mitaala inayozingatia umahiri. Lakini vile vile katika mwaka huo wa fedha uliopita serikali imetoa mafunzo kwa wakufunzi 45 kutoka katika taasisi ya elimu ya ufundi na mafunzo ya elimu ya ufundi stadi kwa lengo la kuongeza uwezo wa ufundishaji wa mitaala inayoendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya soko. Ndugu mwenyekiti, pamoja na washiriki wote mlioko mahali hapa, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na nchi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanapata uzoefu na ujuzi wenye kuendana na mahitaji ya kikanda na kimataifa. Katika eneo hili niwapongeze sana DIT kwa kuwa na ushirikiano na taasisi mbalimbali za nchi mbalimbali ikiwemo China, Ethiopia, Russia, Ufaransa, Uganda, Uturuki, Kenya, Korea, Hungary pamoja na Afrika ya Kusini. Wiki mbili zilizopita nilikuwa China na niweza kuona wanafunzi ambao wako chuo kile cha Chongqing ambao wametoka hapa DIT. Kwa kweli niwapongeze kwa kuweza kuwa na mashirikiano hayo ambayo yanaipa chuo cha ufundi chuo cha teknolojia hapa Dar es Salaam kuaminiwa kwa sababu inatoa wataalamu wazuri na wanaoaminika. Ndugu mwenyekiti, pamoja na washiriki mlioko hapa, Naweza kusema kwamba serikali inatambua kwamba taasisi hii ina wataalamu wa kutosha katika sekta ya ufundi na pia ni kiwanda cha kuzalisha wataalamu wenye weledi wanaotarajiwa kutumika katika sekta ya viwanda. Naomba kurudia, na hapa nikitegemea makofi mengi kutoka kwa wahitimu, kwamba serikali inatambua kwamba taasisi hii ya teknolojia Dar es Salaam ina wataalamu wa kutosha katika sekta ya ufundi na pia ni kiwanda cha kuzalisha wataalamu wenye weledi wanaotarajiwa kutumika katika sekta ya viwanda. Sote tunatambua ya kwamba maendeleo makubwa ya kiuchumi yanatokana na matumizi mazuri ya elimu ya ufundi, sayansi na teknolojia. Bila matumizi ya wataalamu hawa, taifa lolote haliwezi kuwa na uchumi unaokua kwa kasi inayotarajiwa. Nchi kama Tanzania itakuwa hatarini kuachwa nyuma kama haitatumia vizuri wataalamu hawa kwenye ngazi hii ambayo tunaishuhudia siku ya leo. Dunia nzima sasa hivi imetambua ya kwamba ili kuwa na uchumi imara na unaokuwa kwa hatua ambazo ni endelevu, lazima iboreshe sana eneo hili la mafunzo ya ufundi katika kada ambazo zinapatikana hapa nchini. Ndugu mwenyekiti, katika kuimarisha matumizi ya sayansi ya teknolojia, serikali imeendelea kuandaa miongozo ya ufundishaji juu ya matumizi ya teknolojia kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ufundishaji na matumizi ya teknolojia. Hii itasaidia kuendeleza na kuwatambua wanafunzi wenye vipawa na vipaji ili kuimarisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Vijana wanaonyesha kuelimika na kuwa na maarifa makubwa, wamegundua vitu vingi, vingine vya kupima mapigo ya moyo, kupima jinsi ambavyo misuli inafanya kazi. Haya ni mambo ambayo tulitegemea kuona nchi nyingine zilizoendelea, lakini kwa sasa tunayaona mahali hapa. Hongereni sana DIT kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mwenyekiti wa baraza pamoja na wote mlioko hapa, wizara itaendelea kusimamia uendelezaji wa masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kutoa fursa kwa wabunifu na wagunduzi mbalimbali kujitokeza kuonyesha ubunifu na gunduzi zao na kupewa fursa za kuziendeleza kwa lengo la kuzibiasharisha. Na katika kutekeleza hilo, ndugu wahitimu, na habari nzuri ya kuwapa siku ya leo kwamba katika wiki hii iliyoisha tumekuwa na mkutano mkubwa kabisa wa maonyesho ya sayansi, maonyesho na mkutano wa sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo yanaitwa STICE. Na katika mkutano huo serikali imezindua mfuko wa kuwezesha wabunifu kuweza kukamilisha bunifu zao na kuzipeleka sokoni, na mfuko huo unaitwa Samia Fund. Kwa hiyo kwa wale wabunifu ambao wamekuja na bunifu mbalimbali wamekwama katika kuzibiasharisha, naomba nimtambue mkurugenzi mtendaji wa COSTECH yuko mahali hapa, yeye taasisi yake imepewa dhamana ya kusimamia mfuko huo. Kwa hiyo wabunifu wote ambao tumewaona leo, naomba kuwatangazia kwamba kuna solution katika ile changamoto yenu ya kupata fedha za kubiasharisha bunifu zenu. Jamani, hapa serikali inastahili makofi makubwa. Mwenyekiti wa baraza pamoja na wote mlioko mahali hapa, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inalenga kupiga vita umaskini kwa kuweka mazingira mazuri kwa wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu ikiwemo DIT waweze kujiajiri. Jambo hili linawezekana endapo wahitimu wetu watakuwa na moyo wa kuthubutu wa kuanzisha biashara, makampuni, viwanda na kutumia elimu ya ujuzi walioipata vyuoni. Hapa naomba niwatie moyo wahitimu kwamba hapo ujasiri unatakiwa, ujasiri wa kujiajiri, lakini naomba pia ujasiri wa kupata fursa za kuajiriwa ndani na nje ya nchi. Nimesema mahali pengine kwamba ile dhana ya kufikiri kwamba tukisoma hapa nchini alafu tukaenda kufanya kazi nchi za nje tunatengeneza kitu kinachoitwa brain drain kwa Kiingereza, imepitwa na wakati. Sasa hivi dunia ni kijiji kidogo. Vukeni mipaka mkapate kazi, mlete fedha ndani, mlete ujuzi ndani. Hivyo ndivyo dunia inavyotutaka tuende kwa sasa. Ndugu Mwenyekiti pamoja na wote mlioshiriki mahali hapa, nichukue fursa hii pia kuwakumbusheni kuwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawategemea sana nyie wahitimu siku ambao tunaenda kuwatunuku siku ya leo, na kwamba tumewapa jukumu kubwa la kimkakati la kuhakikisha kwamba mnasimamia vizuri uzalishaji wa nyanja mbalimbali za kiuchumi ili basi nchi yetu iweze kukua na kufanya vizuri zaidi. Mwenyekiti, wakati naendelea kuhitimisha hotuba yangu, ninapenda kurudia kwa kuwapongeza wazazi, walezi na wahitimu kwa kujinyima na kuamua kuwekeza kwenye elimu ya wahitimu hawa. Naomba kurudia, ninapenda kuwapongeza wazazi pamoja na walezi kwa kuamua kujinyima na kuwekeza katika elimu ya wahitimu hawa. Aidha, napenda kuwapongeza wahitimu wote kwa jitihada zenu ambazo zimetuwezesha leo kukusanyika mahali hapa. Ni kweli elimu mliyoipata ni ufunguo wa maisha, lakini pia kumbukeni, elimu ni bahari, haina mwisho. Hapa tunazungumzia swala la lifelong learning. Msikome kujifunza. Kokote mtakapokuwa, hakikisheni mnaendelea kujiendeleza katika taaluma zenu ili mwendane sambamba na mabadiliko ya teknolojia na sayansi ya dunia hii. Mwenyekiti wa baraza pamoja na wote mlioko mahali hapa, ninapenda kurudia kwa mara nyingine kulishukuru baraza na management ya taasisi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 18 duru ya kwanza ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Na baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Baraza la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kutunuku astashahada.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.